Dhambi ni dhambi, mpaka ya umbea ni dhambi, na ile nyingine ya uzushi ni dhambi. Dhambi ni dhambi, dhambi ni dhambi. Hauwezi kutembea katika dhambi na uasi. Halafu kuna dhambi nyingine za siri kabisa kabisa. Kuna mama mmoja alikuwa mzee wa kanisa, mshiriki wa fellowship, ameokoka, ghafla akasahau pochi yake kanisani. Sasa tulipokwenda kufungua pochi, hayo tuliyokuta huko, Yesu ni Bwana. Mahirizi, majina ya watu aliyopeleka kwa waganga, aliyofunga biashara zao, tukakuta mle ndani. Tunamuita, mpendwa, uje uchukue pochi yako. Aka si ya kwangu. Anakataa pochi yake. Tulikuta mpaka vidole vya watu humu ndani. Mama, uje uchukue tena. Jamani, naomba mniache, mimi sijaacha pochi kanisani. Na anakujaga nayo kanisani na kuondoka nayo. Anaishi kwa tabu, kwa shida na kusumbua wachungaji. Kila mhubiri akija, naomba uniwekee mkono. Wewe ukome, uache hiyo habari, tafuteni uso wa Bwana. Haleluya! Inua mkono wako, mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya! Dhambi, kumbe mshirikina. Na kwa sababu hiyo maroho ya kishirikina ya kipagani yanakwenda na zinaa. Ametuharibia na kanisa, lakini anakaa hapo anajaribu kujaribu kuficha dhambi za siri. Nataka nikuulize, ukiwaga peke yako unafanya nini? Ukiwa mwenyewe bila mtu yeyote unafanya nini? Watu wengine wana dhambi za siri, hatuwezi kuzungumza hapa. Ukimwona huyu mtu kanisani na akiwa peke yake anachokifanya, only God knows. Ni aibu, na unajua dhambi ambayo inakutumikisha. Na Biblia inasema ikimbieni dhambi ile inayowazinga kwa wepesi. Namna ya kubaki kwenye P ya pili ni kuikataa dhambi. Dhambi ilimfukuza Adam katika bustani ya Edeni. Dhambi ilimuondoa, dhambi ya kiburi cha uzima ilimuondoa Lucifer kwenye enzi. Dhambi ya kiburi ilimuondoa Vashti kwenye kiti cha enzi akiwa malkia, Esther akawa malkia badala yake. Dhambi imewaondoa watu katika positions ambazo wameshikilia, uasi. Lakini leo ninasimama kwenye madhabahu hii, ninakuomba tembea pamoja na Mungu katika mtembeo wa nguvu zake, na ninyi mtauona mkono wa Bwana. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Dhambi inakausha mahali. Dhambi ilishusha moto kutoka mbinguni ukateketeza Sodoma na Gomora, iliyokuwa green, iliyokuwa mbichi, ikawa majivu. Dhambi inaharibu maisha ya mwanadamu. Dhambi inatafuna maisha ya mwanadamu. Dhambi. Sasa mimi ninashangaa, siwezi kushawishiwa na watu wanaosimama kwenye madhabahu na wakati huo huo wanafanya dhambi, lakini pia at the same time wanataka nguvu ya Mungu itembee nao. Hapo waimbaji wanakwaya wanaimba vizuri sana wakiwa wamesimama hapa madhabahuni, lakini wana dhambi wanatembea nazo, halafu wanataka Mungu awaonekanie katika maisha yao. Sahau hiyo habari, haiwezekani kuingia katika dhambi na uasi na kumsubiri Mungu na kutegemea kuona nguvu ya Mungu. Lazima ujue kwa hakika ya kwamba mimi namtumikia Mungu aliye mtakatifu katika maisha yangu, na Mungu ni mtakatifu na wanaomtumikia lazima wawe na utakatifu. Hebu inua mkono wako pamoja nami, alafu mpigie tena Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Na wakati mwingine mahubiri haya ya kukemea dhambi ni kama yanasahauliwa. Unaweza ukaongea juu ya prosperity, juu ya mafanikio kwa muda mrefu, lakini nataka nikwambie mafanikio ya kweli hayapatikani katika dhambi na uasi, hata kidogo, hata kidogo, kwa sababu dhambi ina destroy maisha ya mtu. Kijana mmoja alikuwa katika maisha yake, Mungu akambariki vizuri sana kwa muda mfupi, Mungu akamuinua sana, Mungu akampandisha kielimu, kifedha na kila kitu. Akaona ni bora aongeze kimada. Yaani katika Mungu kumuinua, heshima yake kwake ni kuongeza kimada, kuingia kwenye viwanja vya kujirusha.
Yaani kuingia kwenye viwanja vya kujirusha, kwenda kurudi saa 8 za usiku, ana klabu kadhaa, ana washikaji, ana watu marafiki wanakwenda kujirusha, ana mlipuko, ana mtoto, ana watoto wawili, ana mke, anamwacha, hana mpango naye. Binti wa watu ni kulia usiku na mchana, na yeye anajirusha duniani. Anasema maisha ndio haya, muda ndio huu, siku ndio hizi. Hey, hatuna maisha mengine. Unajua washikaji wanajifariji, hatuna maisha mengine kwenye friji bwana. Haya ndio maisha yenyewe, hatuna maisha mengine kwenye freezer, huu ndio wakati wenyewe. Maisha ya hivyo klabu. Na ukijiingiza kwenye uasi, wako watu tu ambao wanaweza kushirikiana na wewe. Unajua kilichotokea usiku wa saa 8 akiwa na drive, ametoka baa kwa washikaji, ameenda, fedha alizopata ameenda kujenga, ameenda kujengea na changudoa nyumba. Akiwa anatoka huko baa usiku ana drive, alipata accident mbaya na alivunjika uti wa mgongo. Navyoongea na wewe hapa, hawezi kuinua kijiko akakiweka mdomoni baada ya matibabu makubwa na kupigania maisha yake. Leo anafungwa Pampers. Hiyo ni P ya pili, problem. Ukirudi kwenye P ya pili ni daima, na dhambi tu ndio inaweza kukurudisha kwenye P ya pili. Kwa hiyo ameparalyze kuanzia hapa, mikono haifanyi kazi, ni kichwa tu kimebaki, brain yake. Alivunjika uti wa mgongo, na hata alipolazwa pale hospitalini, yule changudoa walioachana saa 8 hakuja. Yaani hakuwahi hata kurudi kumuuliza vipi dali, sweetie, sweetie enzi hizo. Sasa nobody, kuna mtu anahangaika na wewe. Na sasa mke wake ndiye pekee ambaye yule mama aliyekuwa anabaki kazi yake ni kufua tu nguo chafu. Anakuja saa 11 kutupa nguo hapo kwenye dustbin, anavaa nyingine, na yule mama anamwandalia. Na yeye sasa hivi ndiye kazi yake kumlisha, kumvalisha Pampers, kumbadilisha, na amekuwa hivyo, amepooza mpaka Yesu atakaporudi. That is the life. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa ninawaombea, na leo jioni tutaomba, lakini ningetaka nikwambie hivi, lazima ubadilishe maisha yako. Kuna kitu ambacho tunakihubiri mara zote na kufundisha, life discipline, nidhamu ya maisha. Kuishi kitakatifu ni nidhamu ya maisha. Ukiwa mchungaji, kama umekaa pale kwenye madhabahu, lazima uwe na pastoral discipline. Kama ni padri, uwe na nidhamu ya kipadri. Kama ni mtumishi wa Mungu, uwe na nidhamu ya maisha. Kama ni mfanyabiashara, kuna nidhamu ya fedha, kuna nidhamu ya maisha. Kama ni mama, kuna nidhamu ya mama. Kama ni baba, kuna nidhamu ya baba. Lazima uwe na life discipline. Huwezi kuishi tu hivi hivi, no, haiwezekani. Na una wengine wanakuja naambia, mchungaji, niliko hapa na nimeporomoka. Kaa naye vizuri, utakuta ni dhambi imemsumbua tu. Lazima uishi maisha ambayo unamwambia Mungu, mimi pamoja nawe, acha nikutumikie, acha nikae pamoja nawe, na kitu kisinitoe katika kusudi lako. Hebu punga mkono wako pamoja nami.